Hatimaye simu mpya ya Samsung Galaxy M31s imeingia sokoni rasmi. Simu hii ambayo ilizinduliwa rasmi Julai 30 mwaka 2020, hatimaye imeingia sokoni rasmi ikiwa na sifa nzuri na bora zaidi. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hii ina uwezo mkubwa wa betri, betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Tukiachana na betri, hata upande wa kamera, simu hii ina kamera kubwa na zenye uwezo mzuri zaidi. Mimi ni Abdul Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Samsung Galaxy M31s. Galaxy M31s ina kioo cha inchi 6.5, kioo ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 102.0, kikiwa na uwiano wa 20:9. Kioo hiki kina resolution 1080 kwa 2400 pixel. Kioo hiki pia kinatumia ulinzi maalum unaotambulika kama Corning Gorilla Glass 3, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisiwezi kukwaruzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Pia kioo hiki ni cha aina ya Super AMOLED Capacitive Touch Screen, kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa uwezo wa kamera, hapa ndipo mahali pake sasa. Simu ya Samsung Galaxy M31s ina kamera nzuri na bora zaidi, na kamera hizi zina uwezo mkubwa zaidi. Kwa upande wa nyuma, simu hii ina kamera nne. Kamera kuu iko na megapixel 64 ambayo hii ni wide. Kamera ya pili iko na megapixel 12 ambayo ni aina ya ultra wide. Kamera ya tatu iko na megapixel 5 ikiwa ni micro, na kamera ya nne ikiwa ni megapixel 5 ambayo hii ni depth. Na kamera hizi zina LED flash, panorama pamoja na HDR, zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera kubwa ya selfie ambayo hii ina uwezo wa megapixel 32 ikiwa na uwezo wa HDR na ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel pamoja na uwezo wa kuchukua video za 4K. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya Exynos ya 9611 ikiwa na CPU ya octa-core ya 4 kwa 2.3 GHz A73 na 4 kwa 1.7 GHz Cortex A53. Simu hii ina RAM ya GB 6 pamoja na ukubwa wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 128 kwa toleo la kwanza, na kwa toleo la pili simu hii ina RAM ya GB 8 pamoja na ukubwa wa ndani wa GB zipatazo 128, na matoleo haya yote yanafanana kwenye upande wa uwezo wa ndani. Galaxy M31s ni moja kati ya simu ambazo zinatumia betri zenye uwezo mkubwa zaidi, betri ambayo ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa 6000 mAh. Simu hii ya Galaxy M31s inatumia betri isiyotoka, yani nani removable battery, betri ambayo ni aina ya lithium kama nilivyosema, na betri hii ina teknolojia ya fast charge yenye wati zipatazo 25. Kwa upande wa bei, simu hii ya Galaxy M31s inauzwa kwa euro zipatazo 230 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 636,000 na ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 29,355. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na haya ndio machache kuhusiana na sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Galaxy M31s kutoka Samsung.